Mstahiki Meya wa Manispaa ya Singida, mwenyekiti wa soko, pamoja biashara na wafanyakazi wote wa soko la vitunguu la Misuna, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mstahiki Meya, kwa namna ambavyo muda umeenda, mimi niombe niseme maneno mawili tu nikunyanyue uweze kusema na mkutano huu kwa ajili ya ufunguzi wetu wa msimu huu kwenye soko letu la Manispaa ya Singida la vitunguu. Mheshimiwa mwenyekiti wa soko, mimi nikupongeze sana kwa namna ulivyopanga safu yako nzuri ya kulilinda na kulitakia mema soko letu la Manispaa ya Singida la vitunguu. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Lakini wapongeze sana wafanyabiashara wote wa Misuna na wote wanaotoka maeneo mbalimbali kuja kufanya biashara kwenye soko letu la vitunguu la Misuna. Kama serikali sisi tuwakaribishe sana na tuwapa ushirikiano wa kutosha sana kuhakikisha soko letu linaendelea kusonga mbele, maana ni soko la vitunguu kama alivyosema Mheshimiwa Diwani wa Misuna. Ndugu zangu, ni mwaka mzuri kwenu wa ufunguzi wa soko hili kwenye msimu wa kitunguu. Yamesemwa mengi sana na atasema mgeni rasmi, lakini mimi niwatakie la heri, niwaombe mtii sheria zetu ndogo ndogo na sheria kuu, niwaombe mfanye biashara vizuri kwa utulivu, lakini zaidi sana mlisemee vyema soko letu la Singida. Kuna wapo, Mheshimiwa Mstahiki Meya, wasiolisemea vyema soko letu, na ndio maana unakuta wafanyabiashara wengine wanaenda mahali mbalimbali, lakini soko zuri sana, na sisi sote tunapatia kipato hasa na kulisemea vyema. Ndugu zangu, mkutano huu sio wangu, tumekuja kushuhudia jambo jema la ufunguzi wa msimu huu katika soko letu 2024. Mstahiki Meya, mimi nichukue jukumu hili nikukaribishe sasa uweze kusema na wanasoko hawa, uweze kusema na wafanyabiashara hawa, hatimaye uweze kutufungulia msimu wetu, wafanyabiashara hawa wakaendelee kuchapa kazi kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu. Samia oye! Msimu wetu wa kitunguu oye! Maokoto yamekuja oye! Asanteni sana Mheshimiwa.